وإذ قال ربك للملائكة فإذا فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tuko maeneo ya 48 Masjid Rahma ambapo kwamba inapatikana Busia, na hapa ndipo maandalizi ya mashindano ya Qur'an na maonyesho kabisa ya hafla ya madrasatul hapa iliyopatikana hapa. Tutafahamu jina la madrasa ambayo kwamba tumehudhuria sisi mapema kabisa. Zamyl TV Nuru ya Imani imeweza kuweza kufika mapema sana kuchukua matukio yote yatakayojiri hapa ambapo kwamba ni mashindano ya Qur'an. Tutaingia ndani tuone maandalizi na mandharia ambayo kwamba wameandaa hawa maustadhi ambao kwamba wako eneo hili la 48 Busia Kenya, Masjid Rahma, na tutaingia moja kwa moja ndani tuone maandalizi rasmi walivyoandaa. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike ili wengine waweze kupata ujumbe huu na mawaidha mbalimbali na darasa mbalimbali kupitia TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وجعلنا لكم فيها وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله. أنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين ويحشرهم إنه حكيم عليم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza, tuko eneo la 48 ambapo kwamba inapatikana Busia Kenya, Busia County, ni mpakani mwa Uganda na Kenya. Na nyuma yangu nafikiri unaona jengo lililoandikwa, mlango ulioandikwa Madrasatun Najah, na hii madrasa ambayo kwamba leo wanakuwa na hafla na mashindano ya Qur'an katika msikiti wa 48, na tunaingia ndani tuweze kushuhudia wanafunzi waliokuwa hapa, waliokuwa humu ndani, ili tuone msasa wanaojiandaa sasa hivi na mashindano haya ya Qur'an. Madrasatun Najah inapatikana 48 ambapo kwamba karibu na Masjid Rahma Community. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, leo Zamyl TV imeweza kufika mapema kwenye ardhi hii ya 48 katika Masjid Rahma. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kucomment ili wengine waweze kupata ujumbe huu na mawaidha mbalimbali na darasa mbalimbali katika msikiti huu Ar-Rahma. Tutaingia ndani tuone wanafunzi na kisha tuende moja kwa moja katika program ya hafla na mashindano ya Madrasatun Najah Islamia iliyoko 48. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Mtu mwenye atafungua chapter wewe.
Mtu mwenye atafungua nini? Tumemweka namba 0. Huyu ni namba anaitwa Abdulkhalaq Adan. Ni nani? Msichanganyikiwe. Kisha namba 1, baada ya Abdulkhalaq, namba 1 atakuwa mtu mwenye atakuwa kikundi ya watu nane, watu saba watapresent anashid bilughati al-arabia. Anashid imepewa jina Nadei Tuka Afifa Musa. Kumbe mnajijua. Namba 2 wenye watafuata wataleta anashid bilughati swahilia. Anashid bilughati swahilia, mnajijua? Sawa. Tunaingia namba 3. Namba 3 wataleta anashid bilughati somalia. Anashid bilughati arabia. Bilughati al-arabia عندنا nashidain, nashid mbili. Nadihtuka Allah na hii ingine ijaandikwa heading. Nimesema mnajijua. Namba 6.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza mandharia na mazingira ya wanafunzi, nafikiri umeweza kuwaona na wanafunzi wanajiandaa sasa kuingia rasmi kwenye hafla na mashindano ya Qur'an katika Masjid Ar-Rahma 48 ambapo inapatikana Busia, Kenya. Na hawa ni wanafunzi kwa kweli wanapendeza sana na wako tayari kwa kuchuana na kupambana katika mashindano haya ya Qur'an. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, tutakurushia matangazo yote haya ambapo kwamba tunapatikana sasa hivi Masjid 48 ambapo kwamba iko Masjid Ar-Rahma katika mtaa wa 48. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na hapa ndiyo madrasa ya wanafunzi Madrasatul Najah. Nafikiri unaweza ukaangalia mazingira ya wanafunzi ambapo kwamba wanapatikana, muda si mrefu wataingia kwenye mashindano ya Qur'an. Ungana nami Al-Ustaz Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, sauti hii inayosikika hapa ni sauti ya ndugu yako pendwa mtumishi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako unayotizama Zamyl TV Nuru ya Imani. Na hapa tutaingia moja kwa moja kuzungumza na ustadh ambao kwamba ni maustadh wa madrasa hii wa Madrasatul Najah. Nafikiri jengo hili, nafikiri unaona majina haya Madrasatul Najah inapatikana 48 karibu na Masjid Ar-Rahma Community. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tutaenda kuzungumza na ustadh au maustadh ambao kwamba wako eneo hili la 48 katika Madrasatul Najah. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza, tutakuwa na wasimamizi na maustadhi katika eneo hili la Madrasatul Najah lilipo 48 Busia County, mpakani mwa Uganda na Kenya. Naye ustadhi hapa tutafahamu jina lake na pia atatueleza yeye ni yuko pande gani katika madrasa haya, madrasa hii ambayo kwamba inapatikana 48 Busia, Kenya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Pengine tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Majina anaitwa Mohamed Liban Galgalo almaarufu Makao.
Aha, wewe ni mkazi wa wapi?
Kazi wa Busia hapa 48 Estate.
Ah, mashallah, Madrasatul Najah leo nafikiri inafanya hafla na mashindano ya Qur'an. Wewe ni kama nani katika eneo hili au madrasa hii ya Najah?
Mimi ni memba na vile vile mimi pia ni mwalimu, ndio maana niko hapa kiualimu na kama memba nawakilisha walimu wenzangu.
Vipi leo unajisikiaje wanafunzi kufanya hafla katika madrasa yako?
Yaani ningekuwa na mabawa ningepepea ni shout kwa eneo la juu zaidi, furaha nilionayo wallahi, alhamdulillah. Qur'ani ikipewa izza kwangu moyoni napata raha.
Na vipi wanafunzi ni wamehifadhi kwanza juzu ngapi?
Hapa tuna wanafunzi walishahifadhi misaafu, lakini kwa leo tu tutapeana introduction kuanzia juzu 15 kuteremka mpaka juzu ya mwisho.
Ah, mashallah, shukran sana.
Shukran.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama alivyokueleza, huyu ni ustadh ambaye kwamba ametujulisha jina yake, lakini almaarufu Makao, ambaye kwamba anapatikana eneo hili la 48 Madrasatul Najah. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tutaongea na maustadhi wengine ambao kwamba tutapata muda tuzungumze nao, na kama tupata muda basi nafikiri hayo ya Makao aliyozungumza nafikiri itakuwa inatosha. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza kwamba tutazungumza na maustadhi ambao Kwamba wanapatikana eneo hili au madrasa hii ya Madrasatul Najah Islamia iliyopo 48, na hapa tutazungumza na ustadh ambaye kwamba ni msimamizi mkuu wa madrasa hii au mudiri wa madrasa hii ambaye kwamba ni Ustadh Harun ambaye tuko naye hapa, anatufahamisha lengo lake la kuandaa mambo haya. Sheikh ameingia ndani kidogo, lakini tutamfuata moja kwa moja ndani, twende. Hapo ustadh anapenda maelezo, tutazungumza mawili matatu, tufahamishe jina lake. Assalamu alaykum wabarakatuh.
Alaikum salaam wa barakatuh.
Vipi hali yako ustadh?
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Harun Ismail. Maalim Harun Ismail ya.
Mashallah, leo madrasa inaandaa sherehe gani?
Naam.
Leo hafla hii ni hafla ya mashindano Qur'an.
Ya hafla ya Qur'an, yani mashindano leo.
Naam.
Wanafunzi wetu madrasa wa Najah leo tuko na hafla inshallah tarehe 27 leo tumejiandaa.
Mashallah, vipi wanafunzi wamehifadhi kuanzia juzu ngapi?
Kuanzia juzu 15 hadi juzu amma.
Juzu amma. Mashallah, vipi wasichana kwa vijana au wasichana peke yake?
Wote mix, yani wasichana kwa vijana wote.
Mashallah, vipi leo unajisikiaje leo kufanya mashindano ya Qur'an?
Wako na furaha sana, wako tayari kuingia mashindano. Pia sio Qur'an peke yake, pia kuna taalimu, kuna hadith, tauhid, fiqh, kuna sha'r, yote inshallah watakuja kusoma.
Ni vipi mashindano ya ngapi unafanya sasa hivi, ya kwanza au ni ya pili au ya tatu?
Hii ni ya mara ya pili, tulifanya last Ramadan 2023, I think 2024, tena mwaka huu.
Mashallah, shukran sana.
Inshallah, jazakallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni Ustadh Harun ambaye kwamba anapatikana Madrasatul Najah ambaye anapatikana 48 Masjid Ar-Rahma, na yeye ameelezea yote ambayo kwamba umeweza kusikia. Tutamsupport inshallah, tutakuwa live kupitia TV ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Usahau subscribe pamoja na kushare pamoja na comment ili wengine waweze kupata ujumbe huu. Wassalamu alaikum.
يسرنا القرآن فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na nikiwa Masjid Arrahma iliyopo 48 Busia, Kenya, na nyuma yangu nafikiri unaweza ukaangalia mandharia ya wanafunzi wamekaa kwa ustadi kabisa na kwa adabu kabisa. Yote haya ni katika kusubiria hafla ya mashindano ya Qur'an ya Madrasatun Najah ambapo kwamba itaanza muda sio mrefu. Tunasubiria majaji ambao kwamba watakuwa wanaendesha mashindano haya ya Qur'an. Watapoingia tu hivi Na mashindano haya yataanza kuendelea. Na hapa nafikiri unaweza ukaona mitambo mingine. Hii yote ni Zamyl TV Nuru ya Imani, kuweza kufanya bidii ili kuweza kupata matukio yote ambayo kwamba yatakuwa najiri katika eneo hili la 48 Masjid Rahma. Usiweze kukosa, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Haya mitambo yote nafikiri unayoona mitambo pamoja na wanafunzi wamekaa kwa ustadi kabisa na kwa nidhamu kabisa ya hali ya juu, na hawa ni wanafunzi wa Madrasatul Najah Islamia inayopatikana 48 Busia, Kenya, sehemu ya Marachi. Mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike ili wengine waweze kupata matukio kama haya, mawaidha mbalimbali, darasa mbalimbali na mashindano ya Qur'an kama haya katika TV yako pendwa ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Mpaka hapa niseme wa ila liqa.